Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa mwalimu na mchungaji Papilumona. Ninawapenda sana na Mungu aendelee kuwabariki. Ikiwa kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuangalia video zetu katika vipindi ambavyo waga tunavitoa katika YouTube channel yetu hii ya Darasa la Neno la Mungu, basi ninakusihi kwa neema ya Mungu na kwa upendo wa Yesu Kristo uweze kusubscribe hapo chini, uache komenti, ukitamani kushare unaweza ukashare pia ili watu wengine wafaidike. Amen. Basi leo ni siku nyingine ambayo Mungu aliona ni vema tuweze kushare ama kuchangia neno lake kwa siku ya leo. Twende kwa maombi ili tuingie katika somo letu la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wetu, asante Jehova kwa uwepo wako, asante kwa masomo haya. Endelea kubariki wana wako, endelea kuwafungulia milango na kuwalinda. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba haya nikiamini. Amen. Basi somo letu la leo nataka tuongee kuhusu kanisa. Na tunaongeaje kuhusu kanisa? Nataka tuongee lijue kanisa unaloshiriki. Ujue kanisa linaloshiriki ambalo wewe unashiriki. Lijue kanisa ambalo unaloshiriki, ama kanisa ambayo unaiendea kila mara, kila Saturday, kila Sunday, kila Friday, siku yoyote. Ijue kanisa ambayo unashiriki. Mungu ninaamini aliona ni vema mimi na wewe tuambizane maneno haya kwa siku ya leo. Tunaishi kipindi ambacho kila kanisa inajiona iko salama, kila mchungaji anajiona iko sawa, kila muumini anajiona iko sawa, lakini Biblia inatupea mwongozo mzuri wa kujua ni nani yuko sawa na nani hayuko sawa kulingana na maandiko yake. Tunaishi kizazi ambacho ukisoma Methali 14, Methali 14 inasema kuna njia ionekanayo kuwa safi machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake njia hiyo ni ya mauti. Ukisoma Methali 14 12 inasema kuna njia ionekanayo kuwa vizuri, ionekanayo kuwa nzuri machoni pa mtu, lakini
He keeps going.
mwisho wake ni njia ya mauti. Kumbe sio kila njia ambayo unaiendea ukafikiri iko salama. Hapana. Kitakachokuambia njia ambayo unaiendea ni salama ama si salama ni neno la Mungu. Ndio maana Mungu aliona ni vema mimi na wewe tuweze kuchangia maneno haya kwa siku ya leo. Ijue kanisa unayoishiriki, ijue kanisa unayotoa sadaka, ujue kanisa ambayo unaacha muda wako kwenda kushiriki, ijue kanisa ambayo unachukua muda kuomba, ijue kanisa ambayo unasema mimi na watoto wangu tunashiriki hapo. Amen. Hebu acha nikusomee kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati. Katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 na mstari wa 13, kuna jambo nzuri hapo ambao Mungu anatuonya mwanzo kabisa. Kumbuka hawa ndo wazee wetu. Pia Mungu aliwaonya. Mungu pia alitaka wawe na umakini mahali wanapotaka kwenda. Wasiende tu kichwa kichwa, waende wakijua mahali napokwenda Mungu amepakubali. Sema amena kama unanielewa. Basi tusome Kumbukumbu la Torati 12:13. Inaanza na kusema hivi: Ujiazari usitoe mahali unapoona. Sorry. Ujiazari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. 14. Bali katika mahali atakapochagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuishie kwanza hapa. Kwa hiyo unaweza kuona katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ni 13 na 14, Mungu anaonya wana wa Israeli Kupitia nabii wake Musa ama Mose, anamwambia hivi, hao watu hawa uwaambie wajiazari sana, uwaambie wajiazari, uwaambie kabisa wasiende kila mahali, uwaambie kabisa wasitoe sadaka zao kila mahali, bali watatoa sadaka zao pale ambapo mimi Bwana Mungu nitapachagua kuliweka jina langu katika kabila zote za wana wa Israeli. Kumbe inamata mbele za Mungu ni kitu muhimu sana. Mungu anachunguza hilo jambo. Mungu anaangalia sana kwa umakini, watu wangu wanaenda wapi, watu wangu wanatoa sadaka wapi, watu wangu wananiabudu wapi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kipindi alipokuja kama mwanadamu, Yesu Kristo alipokuja, unaweza kuona pia alikuwa na mazungumzo na mwanamke Msamaria. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4, hebu acha hapa nisome Yohana 10 na Yohana sura ya 4. Kwa hiyo unaweza kuona katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 22. Nitasoma. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa unaweza kuona tena hapa Yesu kama anataka kurudilia lile jambo ambalo alikuwa amemwambia Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unaweza kwenda kanisa na ukaabudu usichokijua. Unaweza enda kanisani na ukawa umeabudu mahali ambapo Mungu hajaliweka jina lake. Sasa unajuaje Mungu ameliweka jina lake katika kanisa ambalo umejiunga nalo ama katika kanisa ambalo unashiriki? Well, unaweza ukasema Mungu ameweka jina lake pale maana tunasoma Biblia. Lakini kusoma Biblia haitoshi. Kuomba haitoshi. Kuna vitu muhimu ambavyo ni lazima uviangalie ili uwe na uhakika kabisa Mungu ameliweka jina lake mahali pale, au Mungu amekusudia mahali hapa wamtukuze. Kuna sifa za kanisa, maana tunaishi kipindi ambacho magugu na ngano yote yako pamoja. Tunaishi kipindi ambacho kondoo na mbuzi wote wanashiriki ibada pamoja. Lakini ni lazima uelewe, kila mtu kipindi hichi atasema ameokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Kipindi hichi cha mwisho kila mtu atasema mimi ni Mkristo, nilibatizwa miaka 10 ya nyuma, nilibatizwa miaka 20 ya nyuma. Kila mtu atasema mimi ni mchungaji wa Bwana, nimeitwa, mimi nimesomea theology, mimi nimefanya hivi, nimefanya huduma hivi. Atakuonesha mpaka CV yake, atakuonesha historia yake ya kazi. Lakini hiyo yote haitoshi. Ndio maana nimeona ni vema kama Mungu ametupea kibali kwa siku ya leo tuweze kulichangia hili, tuchambue katika maandiko ili tuweze kuelewa mwisho wa siku tunaenda kuabudu mahali salama ama mahali ambapo sio salama. Biblia inatuambia hivi kwenye kitabu cha Yohana 8. Yohana 8 10 na ya Yohana 8 36 37. Kuna maneno pale Yesu anasema, anawaambia hivi, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kumbe kuna watu ambao wanaweza wakafikiri wako katika kweli, kumbe ndo wako kwenye giza. Unaweza fikiri uko mahali salama, lakini kumbe uko katika mahali salama. Utakapofahamu ukweli, ukweli unakuwa umekuweka huru. Unaweza kufikiri mchungaji ana nia nzuri na wewe, lakini kumbe hana nia nzuri na wewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, somo hili ambalo tunakuja kuongea kwa siku ya leo litakusaidia mimi na wewe kuweza kulinda sana maisha yetu ya kiroho. Kumbuka Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo patokapo chemichemi ya uzima wako. Kwa hiyo moyo wako ukiingizwa mafundisho ya uongo, ukiingizwa mafundisho potovu, moyo ukakubaliana na jambo hilo, my friend, umepotea. Umepotea.
Maana kile ambacho kiko katika moyo wako, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Basi acha tuendelee, tuangalie Mungu anatuambia nini kuhusu somo hili la leo. Unajuaje mahali ambapo unaenda ni mahali sahihi? Nataka nianze na kitabu cha
Mama.
hebu acha kwanza nianze kitabu cha Isaya. Nataka nianze kitabu cha Isaya, Isaya 9 mstari wa 16. Isaya 9. Isaya 9 inasemaje? Na mstari wa 16. Kuna maneno hapa Mungu anatuambia. Mungu anasema hivi: kwa maana wawaongozao watu hao ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Unaona hilo? Isaya 9 mstari wa 16. Mungu anasema hivi, kwa maana wawaongozao watu hao wanani? Wa Kristo, waenda kanisa, hao ndio wanaowakosesha. Kumbe kiongozi anayekuongoza ana uwezo wa kukupotosha ukafikiri uko vizuri, lakini umepotea. Sijui kama unanielewa hapo. Ndio maana Mungu anamwambia Isaya, wanaowaongoza hao manabii, au wazee wa kuheshimiwa, au makuhani, ndio wanaowapotesha hao watu. Wao unaweza kuwa na nia nzuri ya kwenda kanisani, lakini ukaangukia mahali pabaya, unakuwa umepotea. Biblia inaendelea kusema hivi, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kumbe yeyote, pande zote mbili zimeangamia. Wanaokosesha watu wameangamia, lakini wale ambao pia wanaongozwa pia wameangamia. Kwa hiyo usiseme haijalishi mchungaji wangu haiko vizuri, haijalishi kiongozi wangu haiko vizuri, mimi nikiwa vizuri inatosha. Hapana. Ndio maana Mungu amesema tokeni kati yao. Kwa maandiko ya Mungu haiwezi yakajipinga. Mungu akiona wewe ni kizuri, wewe ni chombo chake na kiongozi sio vizuri, Mungu anasema tokeni kati yao, mtengwe nao. Basi naomba tuendelee tena. Lakini pia soma hii Isaya, ninakupeleka huku ili uelewe nataka kuongea nini. Soma Isaya 24. Isaya 24 kuna maneno mazuri pia Mungu anaongea hapo. Isaya 24 na mstari wake ni wa pili, anasema hivi: na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali ya anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali ya auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Unaona? Kumbe mpaka pale hakuna aliye sawa. Mkiwa katika kanisa ambalo halina sifa ya kimungu, ukiwa katika kanisa ambalo ni la uongo, nyote mnakuwa sawa. Unaweza kafikiri uko sawa, kumbe hauko sawa. Maana kama ilivyo hali ya kanisa, ndivyo itakavyokuwa hali ya mchungaji. Isaya 24 mstari wake ni wa pili. Twende katika sifa nzuri za kanisa. Siku hizi ni siku za mwisho. Ni siku za kuchunguza sana unaenda kusali wapi. Ni siku za kuchunguza sana ni nani analisha nafsi yako maneno ya Mungu. Ni mahali fulani, ni mahali gani wewe unakwenda ili kupokea neno la Mungu la uzima. Ni siku za kuchunguza sana. Maana hakuna atakayekuja akasema mimi ni mtumishi wa shetani. Hakuna ambaye ataandika pale juu ya kanisa lake akasema karibuni katika kanisa la uongo. Hapana. Kila mtu atasema kanisa la kweli la Yesu Kristo. Kila mtu atasema kanisa takatifu la Yesu Kristo. Kila mtu atasema gospel church. Kila mtu atasema hivi. Kila mtu atasema Jesus is the way. Lakini hivyo vyote havitoshi. Nataka twende katika matendo. Maana Biblia inatuambia katika matunda yao mtawafahamu. Nataka nikupeleke katika kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 15. Mtume Petro anajaribu kutupea picha, anatupea mwangaza. Anasema hivi, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ni wa 15 mpaka 16. Anasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hilo ni sifa la kwanza la kanisa la Mungu. Kanisa ambalo lina sifa ya kumtukuza Mungu litahakikisha utakatifu ndo wimbo wa kanisa hilo. Sasa bahati mbaya kabisa siku hizi utakatifu umetolewa kanisani, wakaingiza tu nyimbo. Kanisa limebakiza nyimbo. Kanisa limebakiza kuvaa. Kanisa limebakiza tu kusindishana manguo. Huyu mama amevaa hivi, mama mchungaji amevaa hivi. Cha ajabu hata mama mchungaji pia anashindana na washirika ni nani anavaa vizuri. Ndo kanisa ambalo tumebakiza kwa siku ya leo. Lakini hebu angalia maandiko yanasemaje. Anasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Nasoma 16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kumbe imeandikwa, Mungu ameandika, sisi kanisa tutakuwa watakatifu kama yeye kichwa cha kanisa alivyo mtakatifu. Kwa hiyo ni pointi ya kwanza, kuchunguza kanisa. Usiende tu umefanya mwezi mzima unaona hakuna mafundisho ya utakatifu. Unaenda mwezi wa pili hakuna mafundisho ya utakatifu. Ni mafundisho tu ya amani, amani, amani. Ndugu yangu, kipindi hichi ni kipindi kibaya sana. Ni kipindi ambacho fundisho la utakatifu litatupiliwa mbali. Ukiona kanisa lolote alijakumbatia mafundisho ya utakatifu, alijakumbatia mafundisho ya utakaso, kanisa hilo lina shida. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kanisa ya Mungu ni lazima uangalie vigezo vya utakatifu. Na vigezo hivi Mungu anatuambia hivi: iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kumbe tusiache hata kidogo. Mwenendo wetu wote unajumuisha kuvaa kwetu, kuongea kwetu na mioyo yetu na kuishi kwetu. Ndio mwenendo wetu wote. Yaani wa nje na wa ndani wote uoneshe utukufu wa Mungu, uoneshe utakatifu wa Mungu. Nataka nikupeleke katika kipengele cha pili. Kanisa ambalo lina sifa ya Mungu. Kanisa hili, hebu tuangalie katika maandiko. Maana sitaki kuongea maneno yangu, nataka niongee maandiko. Nataka tufundishane maandiko. Hebu angalia hili pia. Mungu anamwambia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi. Mungu anamwambia Ezekieli mwana wa Buzi. Maono haya Ezekieli aliyaona akiwa utumwani karibu na mto Kebari. Biblia inasema hivi katika Ezekieli 3:17, nitafika mpaka 21. Hebu tuangalie maandiko yanasemaje. Mungu anamwambia Ezekieli hivi: mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu. Mungu anamwambia Ezekieli, usikilize maneno yanayotoka katika kinywa changu. Haya ni maono ya Ezekieli ambaye alikuwa kuhani. Mungu akampea akamfanya kuwa nabii. Ukisoma Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 3 unagundua Ezekieli alikuwa kuhani. Maana Biblia inasema neno la Mungu likamjia Ezekieli kuhani. Lakini Mungu akamfanya pia tena kuwa nabii. So unaweza kuwa kuhani, unaweza kuwa nabii, ila hatuko huko sana. Nataka tusome neno la Mungu. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu.
Ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Mungu anamwambia neno hili ambalo ninakwambia uende uwaonye. Anawaonya namna gani? Tuendelee kusoma. Mungu anaendelea kumwambia 18 sasa. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hebu fikiria kwanza hili. Mungu anamwambia Ezekieli hivi, mwana wa Buzi, anamwambia hivi, nikuambiapo kuhusu mtu mbaya, nikuambiapo kuhusu mtu mbaya, tabia zake mbaya, kisha wewe ukakana neno hilo, ukashindwa kwenda kumhonya,
George, I was
ukashindwa kwenda kumhonya, Mungu anasema hivi, mtu huyo atakufa kwa dhambi zake, atakufa kwa maovu yake, lakini damu ya mtu yule itadaiwa katika mkono wa kuhani, utadaiwa katika mkono wa Ezekieli.
We're not wrestling.
Kwa hiyo
We're just playing the game.
sifa ya pili ya kanisa ambalo linamwogopa Mungu, kanisa ambalo linataka kumtukuza Mungu, kunakuwa na maonyo kuhusu watu kuacha dhambi. Ukiona kanisa likemei dhambi, kanisa linasema zinasema fair play, zinasema feel free church, yaani wa mapambo hana shida. Sio eti hana shida ati mchungaji anawakemea. Hapana, mchungaji anarizia. Maana kuna tofauti ya mchungaji kukemea na watu wakakataa kubadilika sababu wana shingo ngumu. Lakini pia kuna tofauti ya mchungaji na waumini kukubaliana kushiriki katika maovu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Down, then you guys can go there. So Leonardo.
Naendelea kusoma.
You look, Jamie, pause.
Anaendelea kusema hivi. Mstari wa 19, sura ni ya 3, kitabu cha Ezekieli.
Look, it's
Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa na roho yako. Ndio maana nimesema hivi, kuna tofauti kati ya mchungaji anayeruhusu maovu, lakini na kuna tofauti wa mchungaji ambaye anakemea maovu ila washirika ama waumini hawajakubali kuacha. Hao watu wana hukumu tofauti. Mungu anasema hivi, mtu mbaya unapomuonya akakataa kumuonya, akakataa yale maonyo, wewe umejiosha mikono yako, umeponya roho yako. Lakini ikiwa kama ninakwambia habari za mtu mbaya, ninakwambia habari za watu wenye dhambi, umeshindwa kuwakemea dhambi, mtu yule ataangamia, lakini na wewe pia utaangamia. Kwani lazima unapoingia katika kanisa, chunguza hili. Ni lazima uchunguze mahali tunapokwenda. Nimewahi kuambiwa nini ili kutengeneza maisha yangu? Unakuta mtu ni mlevi, mtu ni mzinzi, mtu ni mwasherati, mtu amepiga makeup, amepiga wigi, amesuka mameshe, amepiga malipstick, amevaa visketi vifupi, nguo zinaonesha kifua chote wazi, mgongo wazi. Mwanaume iko na mereni, wanaume wanajikoboa ngozi ile kubleach, na mchungaji ana bleach, wazee wa kanisa wana bleach, wamama wana bleach, na kila mtu anarizia, kila mtu anaona ni sawa. Ujue kanisa hilo limekufa. Hilo kanisa halina sifa ya Mungu. Mungu anamwambia Ezekieli hivi, lakini ukimwonya mtu mabaya, lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye auachi ubaya wake. Unaona? Wewe tayari umeshamuonya, lakini yeye amekataa kuacha ubaya wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Wewe umejiokoa roho yako. Kumbe sifa nyingine ya pili ni namna gani mtumishi wa Mungu anavyohonya watu wake. Mafundisho ya kanisa Yatakuhakikishia mahali ulipo ni sahihi ama sio sahihi. Ndio maana unaona katika kanisa sio vibaya kupeana mahubiri, wengine wahubiri, lakini anayetakana kuhubiri, mhubiri wa kwanza wa kanisa ni mchungaji. Wale wengine wanasaidia tu, lakini mchungaji ni lazima awe kila mara anahubiri. Ukiona mchungaji anafanya miezi miwili ahubiri, kutaingia mafundisho mengi, maana hao kila mtu atakuja na ya kwake. Yeye sio mchungaji, hajapewa nafasi ya kuchunga hilo kanisa. Kwa hiyo ataleta vya kwake, analeta upako, analeta mibaraka, analeta sijui amani, hivyo tu. Nafikiri kwa machache hayo umeanza kunielewa vizuri. Tusome mstari wa 20. Inasema hivi: tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye atendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Hiyo ndio sifa ya pili. Sifa ya pili ya kanisa. Nimesema uwe makini sana na mahali unapokwenda kila Saturday. Uwe makini sana na mahali unapokwenda kila Sunday kuabudu Mungu. Chunguza mafundisho. Unaweza kuja kupata wewe ni kondoo, unapewa chakula cha mbuzi, akitaingia. Utakuta wewe ni ngano, lakini umepata mchungaji ni gugu. Maana usifikiri kila mchungaji ameokoka. Kuna wachungaji wengine ni magugu na utawajua kupitia maandiko. Kusema Bwana Yesu asifiwe sio shida. Kusema praise the Lord sio shida. Kutoa miujiza, kutoa uponyaji sio shida, lakini tafuta mahali pia kuna neno. Miujiza si mbaya, uponyaji si mbaya, lakini uponyaji ni lazima uende na neno la Mungu. Pia kuna wachungaji wengine hawaongei chochote. Wale Mungu anaita ni umbwa bubu. Kitabu cha Isaya 56 na mstari wake wa 18. Pale kuna maneno Mungu anasema ukishuka mpaka 22 huko unaweza kuangalia mwenyewe kwa muda wako. Mungu anasema watumishi wangu ni umbwa bubu. Kwa hiyo usipendelee sana kuona mtumishi ambaye akemei dhambi, ukasema huyu mtumishi hana shida. Usipendelee sana kuona mtumishi ama kanisa lolote alihonyi watu kwa sababu kwa habari ya dhambi, kwa sababu ya jehanamu na mbinguni. Ukiona kanisa aliongei mambo hayo, kanisa hayaongelei utakatifu, ujue ndugu yangu, nisikudanganye, mahali hapo hapajakuwa mahali sahihi. Nataka nikuoneshe mahali pengine. Yesu mwenyewe mwanzo wa mahubiri yake kabisa alikuja na ujumbe gani? Sababu kama sisi tunasema ni kanisa la Kristo, kanisa takatifu la Kristo, maana kanisa ni lazima liwe takatifu. Hicho ndio kipengele cha kwanza cha kanisa. Kanisa ni lazima iwe takatifu. Kanisa ni lazima iwe na uwezo wa kukemea dhambi. Isiangalie uso wa mtu, isiangalie nani ana pesa, nani hana pesa. Isiseme huyu nikimkemea dhambi ataondoka. Uache aondoke, lakini wewe kemea dhambi. Sawa sawa na kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 21. Lakini Yesu alipoanza mahubiri yake alisema nini? Fuatana na mimi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 17. Sorry, Mathayo sura ya 4 of course. Mathayo sura ya 4 mstari wa 7. Wa 17, sorry. Mathayo sura ya 4 mstari wa 7 anasema nini? So mstari wa 17, samahani. Mstari wa 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Alikuwa anahubiri kitu gani? Na kusema tubuni. Yesu wakati huo alianza kuhubiri na kuambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sijui kama unaliona hilo. Lakini pia alipotuma wa mitume wake aliwaambia the same. Ukisoma kitabu nafikiri ni cha Mathayo sura ya 10 pale ambapo anachagua mitume wake. Unaweza kuona pia pale ambapo alikuwa anachagua wanafunzi wake, ukishuka huku chini utakuta alikuwa anawaambia tubuni. Haya, ni Mathayo sura ya 10. Ukipata muda utasoma peke yako. Kwa hiyo unakuta sifa ingine ya kanisa ambalo ni lazima ulichunguze. Ninaongea kwa Mkristo. Inawezekana video hii sikuhusu kabisa, lakini kuna yule ambaye anatafuta kanisa la ukweli. Kuna yule anatafuta afundishwe mafundisho ya kumfanya kwenda mbinguni. Maana sio kila mafundisho ukafikiri anafundishwa kanisani yatakupeleka mbinguni. Haya ndio mafundisho yatakufanya uache dhambi, uishi maisha matakatifu na umuone Bwana. Kuanzia wakati huo Yesu alianza kuhubiri akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 4:17. Kwa kanisa lolote lisipokuambia kwa maswala ya ufalme wa mbinguni, kanisa hilo kuna mahali aliko vizuri. Kanisa safi, kanisa la Mungu, kanisa ambalo lina mpango wa kukusaidia umuone Bwana, ni lazima litakwambia habari ya kutubu dhambi. Ni lazima litakwambia habari ya kuacha dhambi na kufikiria sana ufalme wa mbinguni. Sema amena kama umenielewa. Basi acha tusome vitabu vingine. Tusome vitabu vingine tuone Mungu anasema namna gani. Lakini pia ukisoma Paulo kuna jambo alikuwa anaambia watu. Aliambia Wakorinto. Aliambia Wakorinto, Wakorinto sura ya Wakorinto wa pili. Katika Wakorinto wa pili, Paulo pia anawaambia jambo la namna hii. Aliwaambia namna gani? Kwenye ile sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5. Tungeanza mstari wa 18, lakini acha tuanze mstari wa 20 kwa kuokoa muda. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ni wa 20, nitasoma hapo. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Unaona? Paulo anajaribu kuambia hivi, sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Kanisa lolote ni lazima limweke kwanza Mungu mbele. Anasema na lengo lao, ujumbe wao ulikuwa ni kupatanisha kanisa na Mungu. Kwa hiyo kanisa lolote ambalo ni la kimungu ni lazima makusudi yake ni kupatanisha kanisa na Mungu. Sasa cha ajabu siku hizi wachungaji wanakaa kimya, hawapatanishi watu na Mungu, hawaambii mafundisho ya kuwapatanisha na Mungu, hawaambii mafundisho ya toba, hawaambii mafundisho ya utakaso. Wanakaa tu, wanakaa tu. Ndio maana unaona wiki hii kijana anahubiri, wiki hii huyu anahubiri, wiki hii huyu anahubiri. Kanisa alijui linasimamia nini. Usifikiri ninasema hivyo bure. Namaanisha nini? Nitakupea mfano wa watumishi wa Mungu ambao waga tunawafuatilia mara nyingi kwenye ma YouTube zetu. Nitakupea mfano wa kanisa la mzee wetu Kakobe, Zakaria Kakobe. Mtu anayeenda kwa Kakobe unaweza ukamjua hata kama hajakwambia. Kumbe mchungaji ana uwezo wa kutengeneza wafuasi ili waweze kumkumbatia Mungu, ama ana uwezo wa kutengeneza wafuasi ama washirika wamwache Mungu. Hebu angalia kanisa la Angalia kanisa la nabii mkuu. Kanisa la nabii mkuu likoje? Kila mtu anafanya vya kwake. Angalia kanisa la Masanja. Anasema yeye ni feel free church. Ndio maana unaona vituko kwenye vituko. Mama mchungaji anatoka na katibu wa kanisa. Lakini kanisa kama za mzee wetu Kakobe hawezi kuziona. Kama ya mzee wangu Pastor Robert Raphael, hawezi kuona mambo kama hayo. Ndio maana ninasema ni lazima uchunguze mahali unapokwenda kuabudu. Huyu mtu ana mipango gani? Mchungaji ama kanisa ni lazima lihakikishe linakuambatanisha wewe na Mungu wako. Hilo ndo kanisa la Mungu. Makusudi ya kanisa la Mungu ni lazima kila muumini amjue Mungu, amwamini Mungu, awe na ushirika na Mungu. Twende katika pointi nyingine. Nataka nikupeleke tu kwenye maandiko, sitaki kuongea maneno yangu, hapana. Tusome kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura yake ni 11. Sura yake ni 11. Na mstari wa 17. Marko 11:17 inasemaje? Maandiko haya yanasema hivi: akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Hii nyingine pointi mtumishi wa Mungu wa kuiangalia. Ninajua kama upande huku ambapo tunaishi Ulaya, wanaoishi UK na Europe kwa jumla, sisi ambao tunaishi Australia, wengine wanaishi US, na sehemu mbalimbali za dunia. Inawezekana muda wa kukutana mfanye maombi haipatikani, maana shughuli ni nyingi. Lakini Mungu anasema hivi, kila jaribu lina mlango wa kutokea. Mungu ametusaidia. Kuna ma WhatsApp, kuna Zoom meeting. Watu wanaweza wakakutana kwenye Zoom, wanaweza wakakutana kwenye WhatsApp wakafanya maombi. Unakuta kanisa umeingia mwezi mzima, unauliza mpango wa maombi ni nini? Hakuna mpango wa maombi. Kwa hiyo tunafanyeje? Tunakutana tu Sunday. Hiyo sio kanisa, hiyo ni club. Huo ni mchezo wanafanya. Mungu anasema hivi, kanisa langu itakuwa ni nyumba ya sala, itakuwa ni nyumba ya maombi. Ni lazima kanisa iwe na maombi. Sasa maombi ambayo ninaongelea hapa sio yale ambayo mnakutana pale Sunday unasema mama fulani ombea sadaka. Hapana, siongei hayo. Oh, mtumishi fulani ombea wageni. Hapana, naongea maombi kama ya kanisa. Washirika wanakutana. Yaani ni siku ingine tofauti na ile waga mnakutana. Ni tofauti na Saturday, ni tofauti na Sunday. Mnakutana nyinyi kama kanisa kufanya maombi. Kanisa kama haina hilo, kanisa hilo limepotea. Kanisa hilo limepotea na halina plani yoyote ya kwenda mbinguni. Unawezaje kumshinda shetani bila maombi? Unawezaje kushinda vishawishi vya dunia hii bila maombi? Tusidanganyane, maombi ni silaha. Ndio maana Yesu anatuambia ombeni pasipo kuchoka. Sasa ikiwa kama Yesu anatuambia tuombe pasipo kuchoka, sisi kanisa ambalo tunasema tunamfuata Yesu Kristo hatuombi. Na maombi haya yanaunganisha pia na kufunga. Maana ni lazima iwe package. Maombi ni lazima iwe package. Pawe kusoma Biblia pia, pawe kuomba ama kupeleka sala ama dua kwa Mungu, lakini pia kuna kufunga. Kanisa hivi vyote hawafanyi. Sasa mnasaidiana nini? Ukiona kanisa la namna hiyo, ninakuonya bado mapema. Biblia inasema tokeni kati yao, mkatengwe nao. Hebu labda nikuache na andiko hili la mwisho. Kuna kitabu cha Yohana. Hebu sikiliza jinsi Yesu anatoa sala hii. Anasema hivi, Yohana 17 mstari wake ni wa 17 pia. Anasema hivi. Hebu acha nianze 16, mstari wa 16.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Yaani sisi hatuko wa ulimwengu kama yeye Mungu wetu sio wa ulimwengu huu. Yesu Kristo sio wa ulimwengu huu. Anaendelea kusema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kanisa ni lazima liwe na neno ya Mungu. Sasa neno la Mungu sio ya magugu, hapana. Ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Ni maziwa safi yasiyogoshiwa. Hapana, hapana maneno ya siku hizi kanisa limejichanganya. Kanisa linasema Mungu haangalii mwili. Ndio maana unakuta mchungaji amejikirimu ngozi. Biblia inasema haje? Ukisoma kwenye kitabu cha, nafikiri ni Maombolezo ile, sio Maombolezo, sorry. Kitabu cha wimbo ulio bora, nafikiri ni sura yake ya kwanza. Sulemani anasema mimi ni mweusi na ni mweusi sana, lakini ninapendeza na weusi wangu mimi ninapendeza. Lakini unakuta kanisa halina neno. Sasa kanisa kama halina neno, kila mtu atafanya anavyotaka. Wa kujikirimu atajikirimu, wa kupiga makeup atapiga makeup, wa meshi atapiga meshi. Wa mama zetu wanavaa mavazi ya ajabu ajabu, visketi vifupi tutaviona kanisani, sababu kanisa halina neno. Lakini kumbuka, hao watu wote watasema nimeitwa na Bwana. Kila mtu atasema nimepata maono, nimepata ndoto, Mungu aliniambia nifungue huduma. Lakini hayo maneno yasikutishe. Yatakayo prove kanisa kweli limeitwa na Bwana ni haya tunayoyaongea hapa. Pointi ya kwanza ni utakaso, utakatifu. Kama alivyotuita yeye ni mtakatifu, na sisi ni lazima tutakuwa watakatifu. Pointi la pili ni lazima, angalia kanisa linakemea dhambi kwa kiwango gani. Sasa wengine siku hizi Biblia inasema wanawaponya watu wangu majeraha kwa juujuu. Hebu kwa kumalizia, maana tunataka kumalizia kipindi, nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Yeremia. Nafikiri kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 6. Unaweza kuangalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 14. Mungu anasema jambo la ajabu sana pale. Anasema hivi, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Ni mambo ya udanganyifu. 14. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Unasikia hilo? Mungu anasema na Yeremia mwana wa Hilkia, anamwambia watu hawa, yani kuanzia mkubwa mpaka mdogo, kuanzia nabii mpaka kuhani, wote wanaongea mambo ya udanganyifu. Wanaponya watu wangu majeraha zao kwa juujuu, wakiwatangazia amani amani. Nataka nikwambie, kumbuka hata kitabu cha Wathesalonike kinasema hivi, pale mtakaposikia watu wakisema amani amani, hapo ndo kipindi mwana wa Adamu atakuja. Uwe makini sana na mafundisho unayoyapokea. Uwe makini sana na mafundisho unayoyapokea. Ikiwa kama utachunguza vipengele hivi ambavyo tumeongea hapa, ukavifanyia kazi, ninaamini Mungu atakusaidia. Mungu atakutoa katika kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana. Nataka nimalizie na kusema hivi. Mwezi wa 4 mwaka huu 2024 tutakuwa na mkutano wa Injili. Mtumishi Pastor Robert Raphael kutoka katika kanisa la Kanani Bible Church International Tanzania, tutakuwa naye hapa Australia. Tutakuwa naye hapa Australia na tutatembea katika miji tofauti tofauti. Kwa tunakukaribisha sana katika mji wa Melbourne. Lakini pia tutakuwa naye katika mji pia wa Adelaide. Kwa tunakukaribisha wewe mtazamaji wetu. Ikiwa kama uko maeneo haya ama kama una uwezo wa kufika Melbourne, karibu tuweze kupata neno la Mungu pamoja. Ninaamini Mungu anaenda kutenda jambo. Wagonjwa watafunguliwa, waliofungwa mateka na shetani watafunguliwa, watasa ni mwaka wao. Tumekunywa mafuta, tumekunywa mambo mengi, Tumepakwa vingi na manabii na mitume wa uongo, lakini hatukupata jibu. Nataka nikwambie, hakuna jibu lingine tofauti na jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo linaponya. Kwa maombezi yatakuwa bure kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaamini Mungu atakufungua. Lakini pia hatukuishia hapo. Mwezi wa 5 pia kuna mtumishi mwingine wa Mungu ambaye anaitwa Amieli Danieli ya Redi Katekela, yule ambaye anafanya kazi na Promova TV. Kwa tutakuwa nao hapa Melbourne mwezi wa 5. Tutakuwa nao hapa. Tariki tutaandika zote hapo. Mambo yatakuwa vizuri sana. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promova TV, ni lazima unamjua mchungaji Katekela. Ni lazima unamjua mtumishi wa Mungu Eric Audax. Ni lazima utakuwa unamjua mtumishi wa Mungu Jacktan Msafiri. Nataka tu nikwambie mapema, kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kufunguliwa mwaka huu. Omba Mungu atakapokuja, Mungu akutane na wewe. Omba Mungu atakapokuja, Mungu akutane na tumbo lako ambalo halijapata uzazi. Mungu akufungue katika ulevi. Mungu akufungue katika mambo mengi. Ninaamini Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.